Bana falia tafadhali mashukura ni mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco. Leo nimekuja hapa mjengoni Clouds FM kupiga story na mwamba kweli kweli, mwite David Kampista. Leo tuko naye live na bwana kusikia mengi na mazuri kutokea kwetu, akiwa pia anapewa nguvu kubwa na Bati Quality, kampuni bora ya Kitanzania ambayo inazalisha na kusambaza bati pia aina zote. Sasa njoo tuzungumze michezo, lakini kubwa zaidi bwana, Young Africans wamepata bonge moja la kiungo. Young Africans wameshusha bonge moja la kiungo. Hivyo ndivyo ambavyo naweza kuzungumza, lakini vipi tena kutakuwa na story za kwamba Aucho arejee Jangwani ama kiungo huyu mpya wa Yanga amekwenda kuzima stori za Aucho na amekwenda kuzima matatizo yote ambayo yalikuwa yanaonekana sehemu ya kati haiko sawa. Ni swali ambalo David Kampista anakwenda kutujibu vizuri. Cha kufanya ni kitu kimoja tu, kuwa nasi bwana, sako kwa bako, ili usilale matangazo jadidi kweli kweli yasiyokuwa na shida wala shaka yeyote ile. David Kampista, kwa vizuri bro,
Good kabisa.
Uzima upo na haulalamiki.
Hatutetereki.
Yes.
Mwenyezi Mungu anaendelea kuwa sehemu ya maisha yetu kila siku. 2026 ndio hii.
Kabisa.
So tunaendelea kufurahia pumzi ambayo tumeendelea kupewa na Mwenyezi Mungu, hatulipii wala unajua tuko sawa, tuko sawa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kusema kweli.
Okay.
Thank you very much.
Sawa. Bwana, nataka tuzunguke pale kidogo mitaa Twiga na Jangwani. Kiungo wao mpya namba 6 tayari ameshatambulishwa rasmi na ameshakiwasha. Mengi tumeyaona kutokea kwake. Kwako Momo Doumbia, kwa maana ya Mohamed Damaro Kamara ni mchezaji wa aina gani, na je, ni mchezaji sahihi kwa klabu ya Yanga kutazama mahitaji ambayo wako nayo, kwa sababu ikumbuke Young Africans ana kibarua pia kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika na anakwenda kukutana na Al Ahly ya pale Egypt. Je, Damaro Kamara anaweza kuhakikisha pale kati anazima umeme wa Mamelodi?
I mean Ahly.
Yes. Ahly, yes.
Yes. Unajua football ni mchezo wa hadharani, Cisco.
Yes.
Kwa hiyo kwa kipindi kifupi ambacho tumemuona kwenye michuano ya Mapinduzi, unaona ni mchezaji ambaye kwanza anacheza kwa mamlaka, mchezaji ambaye ni mchezaji ambaye anacheza kwa utawala, yani ni mchezaji ambaye kwenye eneo ambalo anakabidhiwa kwenye kikosi cha Young Africans, unaona kabisa kwamba huyu ni mchezaji ambaye ana kitu cha ziada, ni mchezaji ambaye Young Africans walikuwa wanamhitaji kwenye eneo la kiungo kama ambavyo ilikuwa uwepo wa Khalid Aucho. Aucho alikuwa anaihakikishia Young Africans kwenye eneo la kiungo kuwa na utawala. Alikuwa anaifanya Young Africans kuwa ni timu ambayo mara zote ikiingia uwanjani unaamini ya kwamba eneo la kiungo litakuwa chini ya utawala wa Young Africans kwa asilimia kubwa kwenye michezo mingi sana.
Yes.
Na ukiwa na uwezo wa kumiliki eneo la kiungo kwa asilimia kubwa unakuwa ni timu ya kwanza uwanjani.
Kabisa.
Kinachosalia ni namna ambavyo eneo la ushambuliaji linaweza kuconvert zile chances ambazo zinakuwa zinatengenezwa, kwa sababu mwisho wa siku pale ambapo unakuwa na kiungo mwenye mamlaka ambaye ana uwezo wa kuwaruhusu wachezaji kwenye position nyingine kufanya majukumu yao kwa usalama kabisa, lakini pia eneo la ulinzi, kwa sababu Aucho alikuwa anaihakikishia Young Africans kwenye eneo la ulinzi kuwa na utulivu back four yake. Kwa hiyo baada ya kuondoka kwa Khalid Aucho tumeshuhudia kwa upande wa Young Africans ikipitia kipindi cha mpito wamehangaika sana.
Yes.
Leta mtu kama Musa Balakonte, wamejaribu akina Azizi Andabwile, Amini Andabwile, lakini bado unaona kulikuwa na utofauti.
Yes.
Unajua tumeumbwa kwa utofauti, kila mwenye, yani Cisco una kitu chako cha tofauti ambacho Kampista hawezi kukifanya.
Kabisa. Very sure. Yeah.
Ndio vinavyotutambulisha. Na Kampista na kitu changu ambacho Cisco inawezekana anaweza kufanya, lakini kwa mtindo ambao maybe unaweza usiwe kama ambavyo anafanya mtu mwingine, of course.
Cisco Kabisa.
Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo vinatofautisha sisi binadamu ambao tumepewa na Mwenyezi Mungu. So Khalid Aucho Mwenyezi Mungu alimpatia hicho kitu ambacho kusema ukweli kwa misimu minne ya mafanikio ya Young Africans unaona kwamba Aucho alikuwa ni sehemu ya ujenzi wa Young Africans iliyo bora. Yaani kwa sasa hivi duniani timu ambayo ina kiungo bora ndio timu ambayo inakuwa ni ya kwanza uwanjani.
Kabisa.
Barcelona iliyokuwa bora ilikuwa na kina Sergio Busquets, wakina Xavi Hernandez, wakina Andres Iniesta, unajua? Kwa hiyo unaona ni timu ambayo kiungo kikiwa kimekaa kwenye hiyo hali ambayo nasema kwamba watu wenye maarifa ndipo ambapo unapata timu iliyo bora. Kwa hiyo baada ya kuondoka kwa Khalid Aucho, Yanga wamestruggle. Unaona kabisa ya kwamba Musa Balakonte ameingia kwenye jaribio kubwa sana. Watu walikuwa wanatamani kumuona Musa Balakonte akiingia kwenye kikosi cha kwanza na kuleta ule utawala ambao Young Africans walikuwa nao kwenye eneo la kiungo, lakini kwa bahati mbaya imekuwa tofauti. Kwa hiyo Damaro inawezekana alikuwa kwenye timu ambayo ilikuwa watu hawaifuatilii kwa namna ile, lakini mtu ambaye ameifanya Singida Black Stars kuwa katika tunasema kwamba kuwa ni moja ya timu ambayo ilikuwa ni tishio. Tishio sana kwenye ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo Yanga waliona potential yake na umri wake, wamemchukua. Na kwa michezo hiyo miwili mitatu ambayo amepata nafasi, unaona ni mchezaji ambaye kama ataendeleza kile ambacho wamekifanya kule visiwani Zanzibar, naamini hana mpinzani kwenye position ambayo Young Africans wamekuwa wakistruggle kusema ukweli. Duke Abuya, yes, amejaribu, ame show up, ana uwezo, lakini ile top notch, si umeelewa vizuri?
Yes.
Bado unaona kabisa kwamba kwa namna ambavyo nimemtazama Damaro, my friend, Yanga wamepata mtu kusema ukweli.
Okay. Hapo hapo kwa wamepata mtu tukazie, ni mtu ambaye anaweza kuwasaidia kwenye mashindano ya ndani kwa maana ya kupambana na Simba, kupambana na Azam FC, ama ni mtu ambaye pia anaweza akawasaidia kupambana na Ahly, kupambana na Mamelodi, kupambana na Esperance de Tunis, kwa sababu binafsi nikitazama Young Africans kwa sasa soka la ndani hawana shida nalo sana, na nikitazama si ndani tu, hata Afrika Mashariki Young Africans hamna wa kukosa naye kwa hivi karibuni, yani tuweke unafiki pembeni, kwa sababu hata tunavyolalamika tukisema Young Africans sajili zao hazijapiki, ni kwa maana walikuwa wachezaji bora kuliko waliowaleta. Tafsiri Yanga akisajili winga anatakiwa aje winga ambayo kufanana na Pacome ama kumzidi Pacome. Akisajiliwa beki wa kati aje kufanana na Job ama kumzidi Job. Akisajiliwa kiungo, kwa sababu Aucho alituachia alama, aje kama Aucho ama kumzidi Aucho. Tunalalamika kwa sababu waliokuja hawakuwa bora kama wale tulio wazoea, lakini na haimaanishi kwamba ni wabovu, hapana. Wanaweza kwenda kwenye timu nyingine tena kubwa na wakacheza vizuri sana. Huo ndio ubora ambao wamejiwekea. Na ndio maana swali langu nataka niulize, je, huyu Mohamed Damaro Camara atawasaidia kwa milengo ipi ya ndani ama hata akikutana na vigogo barani Afrika kwa maana Ahly, Mamelodi na wengine wengi ikiwemo Pyramids, anaweza kuwasaidia Young Africans?
Kwanza wachezaji ambao wanatokea kwenye ukanda wa magharibi mwa Afrika ni wachezaji ambao asilimia kubwa wanakulia kwenye ile misingi ya ukuaji kwenye mchezo wa mpira wa miguu, na kwa asilimia kubwa ambao wanakuja na kushow up, asilimia kubwa wamekuwa wakiwa na impact, wana impact kubwa sana kwenye vilabu vyetu hivi. Na kuna wengine ambao wameshashiriki kwenye michuano mikubwa ya vilabu barani Afrika. Ndio maana ukimzungumzia mtu kama Pacome, no, Pacome ilikuwa ni ASEC? Sio?
Pacome alikuwa na ASEC Mimosas, yeah.
Yes. Mtu kama Stephane Aziz. Jean Charles Ahoua alikuwa ni Stella, kitu kama hicho, lakini ukitazama hiyo kanda ya kaskazini mwa Afrika, kusema ukweli wamekuwa na utaratibu mzuri wa kuwa na wachezaji wenye talanta ya hali ya juu. Kwa hiyo ni wapambanaji pia, hiyo sifa wanao ya upambanaji. Ukiona mchezaji amekuja anacheza Tanzania, amevuka mataifa mengi sana, amekuja Tanzania, maana yake amekuja kupambana. Kwa hiyo wana sifa ya upambanaji, ndio maana wakipata nafasi wamekuwa ni washindani kusema ukweli. So mtu kama Kamara simtofautishi sana na wengine wanaweza kanitafsiri tofauti, Aliou Dieng kimuonekano,
Yes, kibaba baba hivi kimeshiba kidogo.
body language, yani ukimchukua Aliou Dieng wa Al Ahly, alafu ukimchukua Damaro Camara unaona hate, ukiangalia upambanaji ule utawala kwenye eneo la Ni mtu wa Mali ule Aliou Dieng, yuko na kina Djigui Diarra.
Yeah, wa Ahly yule. GR, yes.
Sasa ukitazama ule namna ambavyo wanatamani kuwa ndani ya uwanja kwenye eneo la kiungo, ndivyo ambavyo ukimtazama Aliou Dieng wa Ahly ni wale ni wachezaji wapambanaji kutokea mataifa hayo. Kwa hiyo kwa swali lako ni kwamba wanakwenda kucheza na Al Ahly. Tafsiri yake ni kwamba Damaro anakwenda kupambana na akina Aliou Dieng Al Ahly.
Dieng, yes.
Na ni wanashabihiana kwa muonekano, zile character. Kwa kipindi kifupi ambacho nimemfuatilia, naona ni mtu sahihi ambaye anaenda kuongeza kitu kikubwa kwenye klabu ya soka Young Africans, hususan kwenye hii stage ambayo wanaelekea, stage ambayo wamebakisha hatua chache kuifikia nchi ya ahadi kwenda robo finali, kwa sababu wana alama 4 mpaka hivi sasa.
Yes.
Kusema ukweli,
Yes.
Young Africans katika nyakati ambazo hatukutarajia kwenye aina ya kundi walilopo Yanga kuwa na alama 4 kwa hivi sasa ilikuwa ni ngumu mno.
Yeah. Ilikuwa ni ngumu sana. Yeah, kabisa kabisa.
Au sio bwana?
Yeah.
Lakini walichanga karata zao vizuri mno kwenye michezo miwili ya awali, kitu ambacho sasa hivi ninadhani Young Africans ndio maana wanajaribu kuingia sokoni ili waweze kuikamilisha biashara ambayo hata wao wanaamini kabisa kuna maeneo ambayo ndio maana huwa unasikia kuna nyakati unakuwa una timu bora alafu unashindwa kufikia target.
Kabisa.
Kuna nyakati unaweza kuwa na timu ya wasiwasi hivi, lakini wasiwasi ndio huo ambao wakati mwingine unawafanya watu kufanya mambo kwa umakini.
Yes. Okay.
Young Africans walikuwa na timu ambayo kusema ukweli ilikuwa ina mashaka makubwa sana kuelekea kwenye hatua ya makundi.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi unaona ni kama watu hawaelewi Young Africans. Yanga unajua tumewa challenge sana katika dirisha hili lililopita usajili.
Yeah, dirisha kubwa.
Wana revamp. Wanaondoa wachezaji hawaoni aibu. Engineer na watu wake ni watu tumewapiga sana maneno, lakini watu ambao wako makini ni kwamba wameona kabisa bwana tulikosea hapa.
Kabisa. Yes.
Inawezekana tulisajili wachezaji tuliamini kwamba watakuja kudeliver, lakini bahati mbaya sana hawajaingia haraka kwenye kikosi, na sisi inahitaji mafanikio makubwa hivi sasa. Yanga sio timu ambayo ya kusubiria misimu miwili mitatu.
Kabisa.
Bwana wetu wampe mtu muda mrefu kuclick kuingia kwenye timu. Yanga sio timu ya aina hiyo, kwa sababu ni timu imezoea kufanikiwa.
Yes.
To me, wanaosema Yanga wamefeli, lakini Yanga wapo kwa ajili ya kubadilisha hiyo historia ya kuonekana wamefeli kwenye dirisha la usajili. Ndio maana wameingia sokoni, wako tayari kutumia fedha nyingi ili kuhakikisha kwamba wanaendelea pale walipoishia kwenye mafanikio. Kwa hiyo hiyo kwangu mimi engineer na watu wake, licha ya mineno ambao wameendelea kusakamwa juu ya kufanya vizuri kwenye dirisha hili la usajili, lakini namuona ni watu ambao wako makini sana, ndio maana wamechukua hiyo challenge kuigeuza kwa fursa. Yani Yanga wamechukua changamoto kuigeuza kwa fursa, ndio maana wanaenda kuchukua wachezaji ambao tumeweza kuwaona.
Hatari. Yeah, kugeuza kwa fursa.
Nasikia wanapambana kukamilisha deal la mshambuliaji.
Ya Depo.
Tafsiri yake mapema wamesema bwana they have to make sure kwamba wanapata mtu ambaye atawasaidia nafasi 3, 4, 5 anatumia.
Yes, kutoka Ulaya. Anatumia hata kwenye nafasi tatu sio mbaya akitumia mbili au moja.
Yeah, of course, kwa sababu Yanga wanatengeneza nafasi, sio kwamba timu inatengeneza nafasi lakini haijampata yule goal poacher.
Yes.
Hiyo Yanga kwa muda mrefu hajampata mtu kama Fiston Kalala Mayele.
Mayele, yes.
Kwa hiyo Mayele huwa unajua washambuliaji deadly kama Mayele hawapatikana mara kwa mara.
Yeah.
Kwa hiyo unaendelea kujaribu, unajaribu, unajaribu, mwisho wa siku unaweza kumpata. Lakini kwa Yanga kwa sasa hivi naamini kwenye eneo la kiungo ambao ilikuwa ni changamoto kubwa, ndilo ambalo wanajaribu kwenda kulitibu. Mtu kama Marouf Tchakei, my brother, squad depth hiyo kaka.
Yeah.
Yaani una Marouf Tchakei, una Pacome Zouzoua, una Damaro Kamara, una Duke Abuya, una Mudathir Yahya,
Yes.
una Pacome nimemtaja hapo.
Pacome. Wana hatari.
Hiyo timu sio ya kushindanisha hapa Tanzania ujue.
Hiyo hatari hiyo, hiyo hatari hiyo.
Yanga sio ya kushindanisha, wanashindana wenyewe kwa wenyewe ujue Yanga.
Na kama watafanya vizuri Yanga kwa usajili ambao wameufanya na wachezaji ambao wako nao, kutazama na vikosi vingine vya Afrika ambapo wanashindana nao kwenye ligi ya mabingwa, Yanga anaweza akafika mbali kama ataamua kukaza kweli na aweke vizuri mipango yake ya ndani na nje ya uwanja.
Kitu ambacho ninachokiamini mimi kwa Young Africans ni kwamba kwanza wamepunguza matarajio.
Yeah. Okay.
Ndio maana walizungumza kwamba wao kuingia tu makundi ilikuwa ndio target number 1.
Kabisa.
Lakini kiuhalisia namna ambavyo nawafahamu Young Africans kwenye nafsi zao wenyewe ni kama walichagua kupunguza ile pressure. Ndio maana sasa hivi wenyewe wanasema target yao ni makundi, lakini sisi tunawatazama Yanga tuoni ni watu wa makundi.
Yes.
Na wenyewe kwa wanaenjoy sasa, okay, wao Target yetu hiyo.
Tushatimiza target. Tuangalie bonus zitaishia wapi.
No, mimi naamini Yanga sio makundi. Yanga sio timu ya makundi she.
Kwenye management pale ukiangalia wanaweza kuona kabisa wenyewe kwenye management uona wanaiona nusu.
Wao wameipunguza hiyo pressure ya nje. Wanajua sisi sio, yani hatuwezi kukaa misimu mitatu minne tunatumia tuna spend. Alafu timu yetu iwe ni hatua ya makundi. I don't think so. Timu ambayo inaongozwa na rais wa vilabu barani Afrika, engineer, eti kwamba target yake iwe ni makundi, sio kweli.
Engineer iwe makundi, uongo.
Ni mind game tu anaicheza, lakini wao ndio maana unaona ingia sokoni, tafsiri yake ni kwamba wanahitaji kuachieve zaidi. Waishafika hadi robo finali. Iwe ni timu ya fuku. Hapa Yanga, kitu pekee ambacho Yanga ambacho wanahangaika nacho mpaka hivi sasa ni kuona wanalifikia daraja la Simba Sports kwenye michuano ya kimataifa. Yaani Yanga ili iweze kujipambanua ukubwa wake. Wanachopasa ambacho naamini wanapambana hadi hivi sasa ni kuona namna gani wanakuwa ni regular kwenye hatua ya juu kwenye klabu bingwa Afrika, ambayo ni kufika robo finali mara kwa mara.
Wanalifikia.
Hilo halipingiki. Yaani hilo bado Yanga wataendelea kuwa ni wadogo, wataendelea kuwa underdog kwa Simba Sports, kitu ambacho naamini engineer na vijana wake pale wanatamani kuifuta hiyo notion ya kwamba wao wanaendelea kujifunza au ni timu ambayo ni ya pili nyuma ya Simba Sports kwenye michuano ya kimataifa.
Bwana, mimi nikushukuru sana David Kampista.
All right.
Bwana, huyu ni David Kampista kutokea pale Clouds FM, na hapa ndipo Clouds FM ilipo maeneo ya Mikocheni, na sisi tumekuja hapa kukita kambi kwa ajili ya kuzungumza naye yeye, na tumepata pia kusikia mawili matatu kutokea kwake, lakini nikupongeze wewe ambao ulichagua sisi, ulichagua pia kutusikiliza na kututazama vizuri kweli kweli, kwa sababu huenda wengine mnamsikia sana sana kuliko kumtazama mara nyingi David Kampista kupitia Sports Extra ya Clouds FM kile ifikapo saa 3 mpaka saa 5 usiku eti
Kwa tano, I mean 3 mpaka saa 5.
Saa 3 mpaka saa 5.
Of course, ndio kijiwe chetu pale. Sisi tunakuwa na kikao chetu cha dharura pale, huwa tunazungumza mengi ya kimichezo, nikiwa na magwiji wakina Edgar Kibwana, wakina Shaffih Dauda, wakina Alex Lwambano, Amri Kiemba. So bwana, hiyo ndio timu yetu ambayo tuna Mwenyezi Mungu ametupatia kibali, kwa sababu sio kwamba sisi ni bora kuliko wengi, lakini kwa nyakati tuliyopo hivi sasa, ili jahazi la Sports Extra tumekabidhiwa sisi.
Timu ya ushindi.
Huwezi jua kesho atakuwa ni bwana Cisco na wengineo. Kwa hiyo ya Mungu ni mengi.
Ya Mungu mengi.
Au sio? Ni nyakati tu kaka.
Yeah, ni kweli, ni kweli.
Lakini kwa nyakati hizi tumekabidhiwa sisi, tuko pale kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaendelea kuzungumza michezo kwa ajili ya kuendelea kukikuza kiwanda ambacho kusema ukweli sasa hivi ni ajira kubwa. Leo sisi tunazungumza mpira wa miguu ni ajira kwetu bwana Cisco. Au sio bwana? Kwa hiyo kadri ambavyo tunaendelea kuzungumza kuleta maarifa ndivyo ambavyo tunaendelea kufungua hichi kiwanda cha michezo na kutuletea ajira si vijana, mwisho wa siku tukaendelea kujenga uchumi wa taifa na sisi binafsi mmoja mmoja tunaishi vile ambavyo dunia inakwenda, au sio?
Kabisa. Inakwenda.
Yeah.
Kabisa, kabisa. Bwana, mimi naitwa Cisco, nyuma ya kamera yangu Vuma Zela Busara. Sina la ziada, itosha kusema waila lika maasalam.
Mzee wa busara.